Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna uwezekano mkubwa KEVIN Swax akawa ameingia katika mahusiano na mwanamke mwingine. Nasema hivyo kwa sababu ameweza kuposti hapa video kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story kule, video ambayo yuko sehemu lakini anaonekana mwanamke yupo na KEVIN Swax ndo alikuwa anachukua hiyo video. Yake KEVIN Swax akawa anamchukua huyu mwanamke hiyo video. Sasa kiukweli mimi binafsi nikawa nimejiuliza huyu mwanamke ni nani na kwa nini KEVIN Swax kamposti? Na ukimwangalia manake mili ndo zile zile za Hamisa, anaonekana mrefu, mwembamba fulani, kishepo fulani, yani tu kama ambavyo anaonekana pia Hamisa Mobeto. So ndo hivyo pia hata huyu mwanamke alivyo. Kwa manake KEVIN Swax anapenda wanawake fulani hivi wa hivi. So binafsi baada ya kuona nikasema okay, inawezekana jamaa kaingia kwenye mahusiano mapya kwa sababu yeye ni mwanaume na kama ameachana na Hamisa Mobeto manake maisha mengine lazima yaendelee, au sio? Ya, maisha mengine lazima yaendelee. Lakini mpaka sasa hivi hapa nikipita kwenye akaunti yake bado Hamisa kamfollow, lakini pia Hamisa Mobeto pia na yeye bado akamfollow KEVIN Swax. Kwa maana yake wote bado wamejifollow, lakini sema wote wamefuta zile picha zao, lakini pia na video zao. Unaona bwana, bado wote wamejifollow, lakini wote kila mmoja hana picha ya mwenzake kwenye akaunti yake Instagram. Ni uchafu. So KEVIN Swax mwana design kama kaweza kuingia kwenye mahusiano, unaona bwana, kwa kuposti hiyo video na nini. Hapa naona kuna tujumbe mbele kaweza kupost kuandika, lakini naona ni Kifaransa hapa. Okay. Na mimi Kifaransa wapi na wapi jamani, nitadanganya umma. Unaona bwana. So ndo hivyo, nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona jinsi ambavyo watu wanamlalamikia KEVIN Swax kuweza kuachana na Hamisa Mobeto, lakini kuna Watanzania baadhi pia wanafurahia wanasema kwamba oh bwana KEVIN Swax bwana Hamisa Mobeto hakufai bwana. Hamisa Mobeto alikuwa hakufai kwanza na watoto wawili amezaa na nini. Kuna mwingine anasema kwamba enjoy your life sir. You are too good for that Tanzanian girl. Anasema she doesn't deserve you. She doesn't deserve your love. Unaona bwana. So watu wanasema hivyo, wengine kama huyu hapa akaja akamwambia kwamba so unavyomwambia hivyo KEVIN Swax, so do you want him? Take him if you can. Maybe you will be good for him. Few. So unaona bwana, hapa watu wanajaribu kumshambulia huyu aliyesema kwamba KEVIN Swax alikuwa haindani kabisa na Hamisa, na Hamisa alikuwa hastahili penzi la KEVIN Swax. Na huyu akaja akasema shemeji kaona mimi ndo nikaoe mwanamke mwenye gundu, anasema kalio gumu kama nyota ya Rushaina, alafu ana watoto wawili, why? Akakimbia zake. So hapa anasema eti shemeji kaona yani mimi ndo nikaoe mwanamke mwenye gundu kalio gumu kama nyota ya Rushaina, anasema kwamba na Arafa na watoto wawili, woi. Yakaja akasema umekula. Yakaja akasema pia kwamba I say hii yote ni chuki tu. Anasema kwamba chochote ulichonacho moyoni mwako please naomba upone kwa sababu utakufa soon. Yakaja akasema pia kwamba this is not okay. Anasema kwamba sisi sote ni wanadamu, haina haja ya kubaguana. Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe na bikra yako kwamba sasa wewe na bikra yako una hata mtoto kakushinda kila kitu mpaka bahati, hebu mpisha Hamisa. Anasema tena hana baya hadi maisha humfikii. Wacha wivu dada, shemeji amchukue yeyote, Hamisa hajari. So hapa manake ulichokiandika huko mwanzoni sijamuelewa, lakini anasema kwamba sasa wewe na bikra yako, sijui alikuwa anamaanisha hata mtoto hauna, Hamisa kakushinda kila kitu mpaka bahati, hebu mpishe Hamisa wetu, hana baya hadi maisha haumfikii.
Hebu acha wivu dada, shemeji amchukue yoyote, Hamisa hata ajali. Yakaja akasema kwanza muulize anapo kwamba kwanza muulize anapo pakulia. Okay. Yakaja akasema kunywa maji mengi sana, kula matunda sana, fanya mazoezi, pumzika kwa wakati. Anasema nadhani utapona, huo wivu utaisha. Okay, akaja akasema pia kwamba huna baya alafu unaachwa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli mnasikitisha sana. Yaani unataka kumangusha mwanamke mwenzio. Anasema hii kiukweli inafurahisha sana. Lakini anasema kwamba hutoweza kwa jina la Mungu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema hapana, ingia kwa Mange Kimambi uone mahojiano ya Hamisa ndio utaelewa nini kinaendelea kwao. Yakaja akasema kwamba I'm very very sure huyu ni mwanaume aisee. Yakaja akasema kwamba mwanamke kama Zari. Huyu akaja akasema pia kwamba usishangae hapo ni mama wa marehemu katoa mimba kama zote, alafu nakaa kumwazia mtu aliyekuzidi kila kitu. Yakaja akasema hakuna kinachoendelea, kwani hadi leo unaamini Hamisa Mobetto kwamba unamwamini Hamisa Mobetto na maneno yake? Labda tena Mange Kimambi akamsindikiza kwa waganga, la sivyo hakuna mwanaume atakayeweza kukaa naye. Yakaja akasema kwenda huko, kwani alichomfanyia Zari mbona hatukusema? Yakaja akasema achana na watoto kwa sababu kwamba na hiyo mishavu yako kama unapuliza puto wewe usiyekuwa na gundu umegundua nini huku Tanzania tukuone. Naona bwana, so watu wameweza kumvaa sana huyu aliyesema Hamisa na gundu. Kevin Sowax ameona woi, mimi siwezi kukaa na huyu mtu bwana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.